Sasa ni desturi na mila ya Uislamu, unapomtembelea ndugu yako, bisha mlango kwanza, tena wanabisha mlango kwa adabu. Leo kuna baadhi ya ndugu zetu wamekosa ustaarabu, mtu anabisha mlango kana kwamba anapigana, anabisha mlango karibu nusu saa, mwingine anaingiza mkono ndani ya mfuko, anatoa koini ya shilingi 20, anapiga mlango wako. Mwingine anachukua jiwe anarusha juu ya bati. Rasul sallallahu alaihi wasallam anasema al-istidhanu thalathun, kubisha mlango ni mara tatu. Fa in udhina laka wa illa farji, kama utapewa idhini ya kuingia fabiha wa ni'ma, hujapewa idhini nenda zako. Zaidi ya haya yote, kwa huyu anayebisha mlango asisimame moja kwa moja, imma awe upande wa kulia wa mlango ama upande wa kushoto. Wallahi, kuna baadhi ya ndugu zetu wana tabia mbovu. Mtu anabisha mlango anachungulia kwenye matundu, anachungulia kwenye tundu, pazia iko wazi kidogo, anachungulia ndani. Hebu msikize Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuambia namna gani. Lau mtu ataingia kwako pasina idhini yako, anachungulia chungulia kwako nyumbani, ukamrushia jiwe, ukaharibu jicho lake, wewe huna kosa, kwa sababu jamaa amekosa adabu, amekosa desturi. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuhadharisha akituambia, iyyakum waddukhula ala nisa, jiepusheni, jihadharini kule kuingia ingia kwa wanawake. Wao wanajua vizuri fulani hayuko nyumbani, unakwenda kufanya nini kwake? Unakwenda kule ndio sehemu yako ya kutafuna mairungi, sehemu ya kutazama mpira, sehemu ya wewe kupewa chai, kupewa juice, kuzungumza na kadhalika, mpaka makubwa zaidi yanafanyika. Wallahi, tuwe na hishma na ndugu zetu, tuwe na hishma na majumba ya wenzetu. Unafika kwa fulani, yule mke anatabasamu, anazungumza vizuri, unaathirika na sauti yake, unaona kwamba ni mbora, yeye ni mzuri zaidi hata kumliko mke wako. Mazoea mazoea, mpaka mwishowe makubwa zaidi yanafanyika. Wallahi, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Iyyakum waddukhula ala nisa, jiepusheni, jihadharini kule kuingia ingia kwa wanawake. Faqala rajulun min al-ansar araaita alhamu, araaita alhamu, waonaji ya Rasul Allah, lau mwenye kuingia ni jamaa katika familia ya mme. Rasul sallallahu alaihi wasallam akasema, alhamu almaut, hatari yake ni kubwa kabisa, yeye ni sawa kama kifo. Unaona kwamba ni ndugu yako, ni cousin brother, lakini aweza kushughulika na shughuli ambayo unaifanya wewe. Kwa hivyo tuwe na hishma na majumba ya wenzetu. Aqulu.